Oya vipi wauni? Jamani. Mungu ajua kuumba kweli. Niko wapi hapa?
Tulia kijana, umekuja mzimuni ili upate tiba ya kuongezewa nguvu ukaisaidie familia yako.
Unajua kuna wakati nilikuwa kwa dada. Dada akaniambia nataka nikupoteze uende kwenye mizimu. Akanifanya fyu nikayayuka. Lakini mbona niliganda hewani siku 7 nzima sijashuka chini? Cha ajabu nikashakata tamaa, nikasema labda pengine nenda kufa mie. Nimefika hata kovu sina.
Tulia upate tiba ukasaidie familia yako.
Hebu tulia upate tiba.
Dada wa sauti nzuri yake ya Mungu unanimaliza. Hebu tulia upate tiba. Kiukweli wewe unamhitaji.
Acha ujinga. Fata kilichokuleta. Iko sicho kilichokuleta hapa.
Mkuu, hivi tutamweza huyu? Mbona naona kama kichwa chake kina mabungu tu.
Usijali binti yangu, tutaweza kumtibia.
Mtaweza, tujitahidini tu, sio mabungu. Mimi mwenzako nikiona mwanamke mweupe na pagawa. Mimi nina mwanamke kule nyumbani nimemwacha, anaenda mbele kana nyuma. Mad.
Tiba ianze sasa.
Sawa mkuu.
Yaani baba yani kimekuwa kama ile faita.
Twende.
Tulia wewe.
Twende.
Acha pressure. Hebu tukaa kidogo tuwe pressure, tunatembeaje msafara hata tutoe pressure bwana, na kidumu kimekubali hiki.
Oh, huu muda time.
Baba.
Huu ndio muda wake. Hii ndio vitu vinabidi vianze kuingizwa. Sitaki unit zipungue.
Wanataka iwegeji pale pale.
Hapa hapa.
Basi tuna huo mchezo, subiri, uhitaji hasira. Iko hivi Masele. Mbona umeanza vizuri? Umeanza kuboru vizuri, umenipa mambo mazuri. Ila mwisho wake umekuwa mbaya. Ili pombe gani? Wewe umechanganya nini na ugoro? Au umeweka nini muli? Nimejikuta niko chali. Niko mtaroni nimekaa kibaba nimelala na kuja kuinuliwa na demu wangu, aibu mtaani.
Sikiliza, tatizo lako wewe ulikuwa unakurupukurupu.
Yani
Unajua ni nini? Kwanza ulikuwa unakunywa kwa spidi. Ile haitakiwi hivyo, taratibu. Na siku zote hata gari hauwezi ukajifunza bila kugonga. Leo naweza kaendesha siku moja hiyo gari ukaendesha barabarani bwana. Yaani sasa unabidi ufuate watu wanasema ili baadaye uwe na experience.
yani
Unabidi msikize mwalimu.
Moses, karibu sana nyumbani babangu. Imekuwa ni maajabu leo umeweza kufika tena nyumbani kwangu. Usitaki kuniambia umemsamehe mwenzio.
Mama, dhumuni la kuja hapa mimi ni Shami.
Nashukuru sana mume wangu. Na imani mpaka unafika nyumbani umenisamehe na unataka kunichukua tuondoke wote.
Mimi nilishakusamehe na ndio maana nimerudi hapa kwa mara nyingine. Kilichonileta hapa leo, mama, hii ni talaka ya Shami.
Mume wangu, talaka! Mume wangu Moze, kwani nafikia huku lakini? Moze,
Sikia nikwambie kitu Shami, mimi nakupenda sana.
Ukimsikiza mwalimu vizuri hata darasani utakuwa unafaulu, hata fimbo utakuwa uchapwi, unaonekana mtoto mwenye nidhamu kwa sababu unakunywa taratibu. Ukiona kuna utamtamu mwanzo, ujue mwisho kuna uchungu uchungu. Kitu chochote kile ni kinachoanza kina utamu, utamu mwisho wake sasa.
Ile energy ile
Ninakuelekeza ni chochote kitamu, kitamu, kitamu mwisho kina uchungu.
kichungu
Alafu bora uanze na uchungu kwanza, alafu mwisho umalize utamu.
kuliko utamu.
Sasa chagua moja hapo utakaje, yani uanze na utamu umalize uchungu.
Kwa nini hujaniambia mapema? Kama wewe bana, anza uchungu afu upate utamu kanekene energy, mimi nakunywa kama maji nikajikuta nakunywa tu.
Nikwambia mapema vipi? Sasa ndio vizuri, umeanza utamu umepata uchungu. Sasa hivi unaenda kuanza na uchungu afu unapata utamu, unaonaje?
Basi sio mambo yale bwana jamaa wangu.
Sasa sikiza, tufanye kitu kimoja. Hapa nataka twende hivi, lakini niko na jambo moja. Mimi kukaa hapa usifikiri napenda kukaa. Nimekaa inatosheka, nimetosheka, nimetosheka. Lakini kuna jambo bado linaniweka hapa.
Siwezi kuondoka mpaka nilimalize. Yule mwanangu. Yule mwanangu bwana, kuna jambo kanihadisia. Eti anataka kuolewa na jini, eti hataki. Nikamwambia hutaki vipi? Jini ana hela.
We.
Nikamwambia jamani jini.
Jini. Ha.
Lakini ni ngumu sana kutumia sahani ya mtu aliyeitumia afu hujui ni nani kaitumia. Mimi kwa sasa moyo wangu haupo radhi juu yako.
Baba, lakini
Mama, mimi nimemaliza. Tatizo ni moyo wangu, sio mimi.
Ewe njiwa, ulisema ukiruka jioni utarejea, jua limezama. Wasiwasi unonipa moyoni naumia.
mwanangu, hii ni talaka mwanangu. Nasikitika sana, nakupa pole, lakini usife moyo, kwa sababu hii talaka ni moja. Ngoja tusubiri, labda anaweza akafikiria, akatafakari, akakurudia tena binti yangu. Shami, Shami, we Shami!
Nikamwambia sikiliza wewe, hii bahati. Huyo jini nikamwambia mng'ang'anie, mimi nataka niongee naye. Nikamwambia angalia watu wana hela.
Alafu Masele
Majini wenyewe hela zao sio mpaka waombe, kusema tokea tu.
anakuja. Masele usiseme mtoto wa peke yako, na mimi yule mwanangu. Yule mwanetu wote.
Usinigelezee bwana. Sawa, wewe unataka kugelezea mafanikio kwa nini? Sikiliza.
Na mimi na ujuzi wa kukaa na majini.
Wewe unataka kuolewa?
Mimi kukaa naye yani kumwagua kumtengeneza alete hela.
Huyo wa
Mimi na uwezo huo.
Huyo wa kiume utaolewa, angalia.
Basi okay.
Sasa hapo nikasema fanya juu chini tuonane na huyo jini, mimi ni discuss naye. Mimi najua jini au mpangie kusema tu kiasi fulani Sasa mpaka nilifanikisha.
Anatoa. Na usiondoke.
Hiyo siri.
Ni ahadi.
Ficha siri.
Ni ahadi.
Sasa leo another again.
Auondoke.
Nakufundisha tena, tunaenda kwenye zoezi la pili leo. Tunahama pombe leo, tunakunywa pombe nyingine, sawa? Jiangalie.
Hapa najitahidi nitoke nilipofika, sio chochote kilichofanya nitoke nilipokuja, kuna lolote. Mgawa riziki ni mmoja dunia kote, unahangaika kwa waganga tunguli na hizo nyanga, usisumbuke kuniroga, mi shavurugwa na vikoba, kulia mtu kushoto mtu, mbele watu nyuma mijitu, nipo kwenye kifungo.
Shami, naona kule kwa kakako nimekosa, najua kwako ndo nimepata. Kumbe na wewe ni wale wale. Huu umri ni umri wa kukaa mimi hapa duniani sina mjukuu. Nataka nione mjukuu wangu kabla sijatoka hapa duniani. Leo utake hapa ndio ukatoe mimba. Kwa kule nimekosa na huku nimekosa. Ama kweli kuzaa sio kupata. Na ndio maana watu wanasema watoto wanaua mzazi, lakini mzazi hawezi kuua watoto.
Siwezi kujiua wala siwezi kumuua mwanangu aliye tumboni wakati baba yake yupo. Angali na mimi pia nimeshapewa talaka.
Kuna muda nalia na muda na nyamaza, wapi walimwengu nilipowakwaza, basi niambieni, oh niambieni. Bora kifungo cha shati kuliko kifungo hiki. Mateso bila ya chuki, tunapeana dhiki. Ona kula kwangu kwa manati.
Samani mama, Ruby atakuwa nyumbani hapo?
Ruby?
Ruby.
Hapana.
Kwa maana mara ya mwisho aliniaga jana usiku anaenda dukani. Mpaka sasa hivi hajarudi.
Sasa kama hayupo kaenda wapi?
Sasa naomba nisikilize.
Sawa.
Kwanza Ruby hana tabia hizo za kuzurura ovyo. Ila nikuombe tu kitu. Wewe nenda kumkatafuta kwanza marafiki zake waulizie, na mimi hapa natoka naenda kwa dada.
Sawa sawa.
Ila naomba kwanza uifanye liwe kimya.
Ai ai.
Maajabu. Nimekuja bila kuitwa. Jamani, kazi nayo. Mzimu wa kike. Usishike ziwa basi. Unanitekenya bwana wewe dada wewe jamani. Mzimu mzuri kuliko tiba. Huko kwenye kiuno huko kuna kipele huko, umeelewa eh? Sio kwa kitumbua bure. Ai, asante. Kwa Kinondoni wewe kwenye sehemu ya masaji kwa kuna piga hela dada. Ah. Hatari. Sawa. Fanya kazi yako, si nimejikanyaga nimekuja mwenyewe huku. Haya. Hii yote kwa sababu ya ukoo, kujitoa mwanga kwenye ukoo. Tende kazi bwana. Usiwa kidole chako inakuja kwenye kwapa bwana. Usikasirike basi. Umesikia? Uzuri wako ukikasirika unatia fola.
Atue Chendu. Chendu. Wewe nichunie tu. Najua utakuwepo ndani humu. Ila unanichunia. Unajua Chendu huyu bado mtoto mdogo tu under 18, lakini kwa sababu ya uchawi ndio unaokata kama vile mzee. Wewe utaniambia leo. Bado huyu. Wewe. We chumvi. Ati we chumvi.
Kaka.
Wewe. Yaani unagonga gonga tu mlango. Wewe unioni hapo? Kwa hiyo mimi nisimama hapo kisiki au? Wewe nani? Demu wake?
Hebu kuwa mstaarabu kwanza. Mimi nimekuja hapa kwa kakaangu, alafu unasema wewe mtu wangu. Hivi hata hizi sura zetu tulivyofanana?
Mimi nimemgongea huyu kwa hayupo. Nimemgongea na huyu kwa hayupo. Sasa sijui kama hawapo au wamejifungia humu ndani. Mimi mwenyewe nawatafuta balaa.
Bila shaka wewe ni rafiki yake Ruby.
Ndio, na wewe hapa ni dadangu.
Ah, mmefanana. Nimeelekezwa mnaishi hapa. Vipi, Ruby nimemkuta?
Ruby? Ruby hapa hayupo.
Sasa atakuwa ameenda wapi? Na mara ya mwisho kuwepo nyumbani kwangu ilikuwa ni jana usiku. Aliniaga naelekea dukani, mpaka sasa hajarudi.
Shemeji, umejaribu kuulizia kwao labda?
Pia na nyumbani kwao hayupo. Samani niombe kitu. Endapo mkimuona mwambie arudi nyumbani. Kwa maana mimi nahangaika sana. Na ataniua na pressure. Mimi sina roho ya jiwe na roho ya nazi mwenzie.
Sawa.
Basi niwaombeni mimi nielekee kumtafuta.
Sawa.
Wewe unajua Ruby alipo?
He, mi kengele sio mapu.
We namba zake una? Pigie.
Yaani nishapiga sana, nishapiga sana hapatikani, ndio nikachukua jukumu sasa hivi la kuja hapa.
Piga tena.
I come to buy.
Enzizo kipindi nikajanki na kuwa mimi na rafiki zangu tulicheza mchezo wa kombolela, hainobisho hadi kwenye magofu tunaingia, ila usombe njifiche na chura nitamsumbua. Baisho I love you baby, hi baby to the sun, the sun to the yona, hey yona to the sea baisho.
Na mchezo wa zamani niliucheza, mchezo wa zamani niliucheza yo. Baisho I love you baby, hi baby to the sun, the sun to the yona, I yona to the sea baisho. Baisho I love you baby, hi baby to the sun, the sun to the yona, I yona to the sea baisho.
Natamani nirudi kama zamani, nirudi kama zamani. Natamani nirudi zangu totoni, nirudi zangu totoni.
We kwanza nimeumisi mchezo wa kitoto baisho, nimeumisi mchezo wa makopo Kariakoo.